Naam, ni siku nyingine tena ya wakamalia kukutana mezani na kuchambua baadhi ya timu ambazo zinaweza zikatupa maokoto, zikaweza zikatupa fedha siku ya hii leo. Leo ni katikati ya wiki, kwa hiyo hakuwezi kuwa na michezo mingi sana, lakini mimi nitakupitisha angalau michezo minne mitano ambayo inaweza kukupa odds 3 mpaka 4, inategemeana na wewe umeenda na kipi kati ya hiki ninacho ama kati ya haya ninayoyazungumza. Yes, mchezo wa kwanza ni PSG dhidi ya Arsenal, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 4 kamili kwa saa za Tanzania. Kumbuka ni ligi ya mabingwa Ulaya na ni knockout stage, kwamba mtu akifungwa anatoka. Kwa PSG yeye yuko nyumbani atakaribisha Arsenal. Mchezo wa kwanza Arsenal alipotea na chuma 1-0 akiwa nyumbani. So PSG wanaenda kwenye huu mchezo wakiwa na faida ya goli 1. Kwanza PSG lazima wataanza kulinda walichonacho, lakini Arsenal watahangaika kutafuta goli moja ili angalau wa level scoreboard. Sasa kwa safu ya ushambuliaji ya PSG, kama Arsenal watafunguka bila nidhamu, basi nategemea PSG wakipata bao lingine. So option ya PSG over 0.5 inaweza kamata zaidi, au over 1.5 full time, au ashinde yeyote. Option mbili, option tatu hizo nimekupa, ashinde yeyote, over 1.5 au PSG over 0.5. Yoyote hapo inaweza ikakubeba. Yes, Saudi Professional League. Leo ligi kuu ya Saudi Arabia kutoka kuna michezo mitatu tu. Al Raed dhidi ya Al Hilal Riyadh, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1:15 kwa saa za Tanzania. Al Raed atakuwa nyumbani kukaribisha Al Hilal. Siku za hivi karibuni Al Hilal amekuwa maji ya unga ama maji, amekuwa tia tia maji. Lakini Al Raed ni tia tia maji zaidi kwa sababu Al Raed kwenye msimamo yuko nafasi ya mwisho, nafasi ya 18 kati ya timu 18. Al Hilal kama atashinda hii leo atapunguza angalau lile gap kutoka alama 68 ambazo anazo mpinzani wake Al Ittihad, na yeye atasogea angalau kwenye nafasi hiyo ya pili, lakini atakuwa na alama 65. Maelezo asiwe mengi hapo option, kwa sababu kumpa Al Hilal ashinde ni odds chache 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 chache. Weka half time over 0.5, yani kipindi cha kwanza litapatikana goli. Yeah. Al Hilal dhidi ya Al Taawoun, bonge moja la mechi majira saa 1:25 kwa saa za Tanzania. Al Hilal ana possibility ya kupata goli moja na zaidi, lakini Al Taawoun pia huwa na wastani mzuri sana wa kufunga mabao. Kwa hiyo itapendeza sana kama mtaweka over 1.5. Yes, that is. Ila kama mna roho mbaya zaidi unaweza kumpa Al Hilal Al Ahli ashinde mazima. So that is Al Nassr dhidi ya Al Ittihad. Bonge moja la mechi ambalo Nassr atakuwa nyumbani. Al Ittihad na Al Nassr bana, mechi ya mwisho Nassr ni kama hana kumbukumbu nzuri sana na hawa jamaa kama nitakuwa niko sawa. Yeah, mechi ya mwisho Ittihad alikuwa nyumbani, alishinda chuma 2-1 na ilikuwa ligi kuu. So hawa watu wanafungana fungana sana. Hata mechi zao tatu za mwisho, mechi ambayo ilitoa magoli machache ni hii ya mara ya mwisho ambayo ilitoa magoli matatu. So over 1.5 inaweza kamata zaidi au ashinde yeyote. Misri kutakuwa na michezo miwili, lakini mimi nataka uchukue mchezo mmoja ambao utakuwa na odds nzuri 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 kweli kweli. Ismail Sports Club dhidi ya ENPPI, weka home or draw, yani 1x 1x. So hizo nadhani odds ambazo kama umeziweka weka vizuri haziwezi kupungua 3, lakini naweza nikakuongezea na hii hapa Mamelodi Sundowns dhidi ya Chippa United, unaweza ukaweka Mamelodi Sundowns win and over 1.5, yani Mamelodi Sundowns ashinde na yaanzie magoli mawili. Mimi kwa leo sina la ziada. Odds hizo hapo 3 mpaka 4, inategemeana umechambua vipi, lakini hata uchambue vipi haziwezi kupungua odds 3. Tia pesa, zima simu, lala. Asubuhi unakuta message. Kama ni wale wa kutumia online applications, utaenda utakuta fedha kwenye akaunti yako. Edi William.